Mheshimiwa Waziri Mkuu, malengo ya kuanzishwa kwa mfuko wa maendeleo ya vijana mwaka 93 ilikuwa ni kuhakikisha kwamba inawapatia mtaji vijana ili kwa mikopo ya masharti nafuu ili waweze kujikwamua kiuchumi. Lakini kwa muda sasa mfuko huu umekuwa ukitengewa fedha, lakini vijana wanakosa hizo fedha kwa kiasi kwa sababu ya kukosa vigezo. Lakini pia tunafahamu zipo halmashauri ambazo zinakosa 10% zile ambazo ni 442, 4 za vijana, 4 za wanawake na 2 za walemavu kwa sababu hazina mapato ya kutosha. Ni kwa nini sasa serikali isitumie mfuko wa maendeleo ya vijana kama equalization fund kuziwezesha zile halmashauri ambazo zina mapato machache, mapato kidogo, ili na zenyewe ziweze kutoa zile 4% za halmashauri ili vijana waweze kupata mitaji kama ambavyo yalikuwa malengo ya kuanzishwa mfuko wa maendeleo ya vijana? Asante.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Hanje, mbunge wa Singida, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyotoa majibu ya swali la awali linalohusu vijana kwamba Ofisi ya Waziri Mkuu inaendelea kuwawezesha vijana nchini kwa kuwatengea fedha kupitia mfuko, lakini pia kwa kutengeneza vigezo ambavyo vinaweza vikakidhi kwa ajili ya vijana hawa waweze kunufaika na mfuko wao. Eneo hili la kutunisha mfuko nimeeleza kwamba serikali inajitahidi kila mwaka kutenga fedha kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Tulitenga bilioni 1, tukaongeza milioni 800 na bado tunaendelea kutenga, lakini bado hazitoshi, na nimeeleza awali. Kwa kutotosha fedha hizi, bado tunaendelea kuhusisha na wizara nyingine zenye programu za vijana, ikiwemo na ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo imetenga mfuko na fedha kupitia mapato ya ndani 10%, 4% ni za vijana. Lengo ni kutunisha ule mfuko. Sasa na tumefungua milango kwa taasisi binafsi ambazo zenyewe zinashughulikia vijana, na serikali yetu tuna marafiki wengi ambao pia wanaona jitihada zetu za kuwawezesha vijana, nazo pia zinachangia, na ndio kwa sababu tulianzisha mfuko ili kurahisisha pia michango yao kuingia pale. Jukumu letu serikali ni kuusimamia mfuko huu uweze kuleta manufaa. Lakini la pili, hivyo vigezo ambavyo vijana wengi wanakosa vigezo. Tunaposema kukosa vigezo ni pale ambako kijana anakuwa hana anwani maalum. Kijana huyu ni mzaliwa pale Singida, lakini anakutwa yuko Dar es Salaam. Kule Dar es Salaam anahitaji pia kuwezeshwa. Ni lazima tujue huyu hapa Dar es Salaam anakaa wapi, mtaa gani, anafahamika na viongozi wa mtaa huo. Sasa mkubwa ya vijana wetu wanashindwa kukidhi kigezo hicho kwa sababu na wenyewe wako mobile, wanatembea huku naenda huku katika kutafuta manufaa hayo katika kujiwezesha kiuchumi. Lakini nini tunakifanya sasa? Tunaendelea kuhamasisha vijana kwenye halmashauri zetu, na tunawatambua vijana hawa kupitia idara yetu ya maendeleo ya jamii kwenye halmashauri. Tunawatambua vijana kwenye vijiji, idadi yao, mahitaji yao ya shughuli za kiuchumi. Huku ofisi ya Waziri Mkuu kama nilivyosema, tumeandaa mpango wa mafunzo ya vijana hawa ili kuwawezesha kuwa mafundi, kuwa na uwezo wa kufanya kazi mbalimbali. Na mafunzo haya yanachukua miezi 6, yanagharimiwa na serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Wanaenda vyuoni wakisoma miezi 6, wanarudi, wanakuwa tayari, wanakuwa na vigezo vya kupata mikopo, kwa sababu tayari tunafahamu anakokaa, ana ujuzi, unajua akichukua fedha anaweza kuitumia kwa ajili ya 1 2 3 4. Jitihada hizi zinaendelea kupanuliwa wigo ili sasa tuweze kuwafikia vijana wote. Na mwisho nilishia na ushauri kwa vijana wetu, pindi wanapomaliza mafunzo haya, wanapokuwa pamoja, kwa maana ya kuunda vikundi, inakuwa mzuri zaidi. Huo ni ushauri. Na wanapofikiwa ni rahisi wao wakiwa kikundi kukopesheka kuliko kuwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaendelea kufanya maboresho kwenye maeneo yote haya. Kwanza, kuwa na vigezo, lakini mbili, kuweza kuwafikia na mfuko, kutunisha mfuko ili waweze kunufaika. Jitihada hizi zinaendelea na tunaendelea sasa kukusanya wizara zote ambazo zinahusika na vijana, ikiwemo na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Ofisi ya Waziri Mkuu yenyewe na wadau ambao tunao na jumuiya mbalimbali za udili na vijana. Zote hizi Zinatumika katika kuhakikisha tunakusanya nguvu ya pamoja kuwawezesha vijana ili kuweza kuwawezesha kiuchumi. Huo ndio utaratibu ambao tunaotumia kwa sasa, lakini nikiri kwamba maswali yote mawili yanaweka msisitizo kwa vijana. Kwa hiyo serikali tutapanua wigo wa kutoa huduma kwa vijana zaidi ili malengo ya vijana yaweze kufikiwa. Asante sana.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.